Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Huu ni utabiri wa kikosi, makadirio ya kikosi ambayo mwalimu Nabi anaweza kaingia nayo kwenye mchezo wa kesho. Golini anaanza Msheri kama kawaida, amekuwa na consistency nzuri ya kulinda milingoti mitatu pale nyuma. Eneo la upande wa kushoto nitaanza na Bryson ambaye pia amekuwa ana kiwango kibaya, amekuwa mzuri pia katika kushambulia pia kulinda. Eneo la beki ya kulia naanza na Kibwana Shomari kutokana na amerudi kutoka kwenye majeruhi na uwezo wake kila mtu anaujua, na uwezo mkubwa sana. Eneo la katikati naenda na Bakari Nondo Mwamnyeto na Yannick Bangala. Yannick Bangala ameanza hapo kwa sababu anakosekana mtu ambaye ni Dickson Job ambaye anatumikia bani ya kukosa michezo mitatu. Bangala pia ni mzuri kucheza nafasi hiyo, ndo nafasi yake ambayo imemleta aje kucheza Yanga, lakini kuhusu kupanga kwenye eneo la kiungo ni kama bonus kwa mwalimu Nabi. Nadhani mwalimu ataendelea na mfumo wake ule ule kucheza double pivot, viungo wawili wazuiaji ambaye atakuwa ni Zawadi Mauya na Khalid Aucho. Wote wawili wamekuwa na tuseme wana linki nzuri ya kuunganisha timu kutoka chini kwenda juu. Zawadi ni kwamba anacheza kama box box midfielder, anatoka sana kwenye eneo lake anapanda juu. Aucho pia ni mtu ambaye anapiga pasi sahihi kuelekea mbele. Napenda sana kumuona na napenda kumtolea mfano wa kiunganishi kati yake na safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji kwenda kina Faisali. Namba 10 atacheza Faisali kama kawaida kutokana na approach ya mwalimu na game yenyewe ilivyokuwa ngumu, ni Biashara ujue ambao wako kwenye ubora mkubwa sana. Faisali ataenda kuanza katika hiyo mchezo. Winga ya kushoto ataenda na Saido Ntibazonkiza, uwezo wake mkubwa sana wa kushambulia kwenda pembeni na kuingia katikati kwenye half space amekuwa mzuri sana, na ni mzuri pia akiwa na mpira mguuni as a playmaker, ni mzuri kwenye kuchezesha timu eneo la mbele, kupiga pasi za mwisho zile key pass. Tunamwona Saido pia akienda kuathiri eneo hilo la eneo la ulinzi la Biashara ambao mwalimu atapenda kumtumia Saido Ntibazonkiza. Upande wa kulia nitakuwa tofauti kidogo, nitaenda na Chico Ushindi. Kutokana na kuanzia aliposajiliwa Yanga kwa dirisha hili la dirisha dogo la usajili amekosa namba kabisa ya kudumu kwenye kikosi. Mwalimu atataka kumpa nafasi zaidi, kumwangalia uwezo wake, jinsi anavyocheza na jinsi ambavyo amelinki na wenzake kwenye kikosi. Chico ni mchezaji mzuri kwa dakika ambazo amepewa, ni dakika chache ndio, lakini tunaona uwezo wake mkubwa sana wa kudribble mpira, kuficha mpira. Pia ni mzuri pia kwenye kupiga pasi. Eneo la mbele nitaenda na Fiston Kalala Mayele kutokana na uwezo wake. Huyu jamaa ni striker, target man ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Ukimpa nafasi beki line yako ya beki ikizubana ataiadhibu muda wote. Fiston Kalala Mayele amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana na striker ambaye ni hatari katika ligi yetu kwa sasa, na amekuwa na magoli 6 kwenye michezo 13 aliyocheza. Ni uwezo mkubwa sana na nategemea mwalimu ataenda kuanza naye kwa kutafuta ushindi kwa mapema sana. Eneo la kiungo watu watauliza kwa nini sijaanza na Salum Abubakar Sure Boy. Nimeanza na Faisali kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mwisho. Pia akiwa nje ya box ana uwezo mkubwa wa kushuti. Uwezo wake pia wa kushuti ambaye amekuwa ni target ambaye akipiga inaweza kuleta madhara kwenye timu pinzani. Watu wataniuliza kwa nini David Bryson sijamweka mtu mwingine kama Faridi ambaye ameshazoea kucheza kwenye fullback ya kushoto. David Bryson yule ni number 3, yani ni fullback wa kushoto kabisa, ni typical namba yake ambaye ana uwezo mkubwa wa ups and down, kufanya overlaps nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, kushambulia space ambazo anaziona na kumwaga crossing, kumwaga majaro mazuri kuelekea kwenye timu pinzani. Msikilizaji wetu, usisahau kusubscribe channel yetu ya Micmac Sport na usisahau kuweka kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa Kwenye channel yetu. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Asante.